Ya tarehe 24 siku ya Ijumaa, yani Friday, siku ambayo kwamba ukiangalia nyuma yangu na pembezoni kushoto kulia, youths au vijana wamefurika furi, hususan kwa sababu ya kuja kufanya verification kutokana na kile ambacho kilizinduliwa na serikali tukufu ya nchi ya Kenya, Nyota. Lakini mimi sipendi kutumia mate wakati wino upo. Nitakuwa nazungumza na wale vijana ambao kwamba wamekuja kwenye hafla hii ya verification au kudhibitisha, alafu watatueleza hatua kwa hatua. Nitakuwa nazungumza na mojawapo ya wale ambao kwamba wamefika kwenye hafla hii, anieleze kilichomleta hapa na leo inakuwaje. Karibu sana. Yes.
Asante. Kwa majina ni Maina Karanja na mi ni mkazi wa Menengai Ward, Nakuru Town East Constituency. Kila kimenileta hapa, mi nili apply for the Nyota program na nikachukuliwa, na shughuli ya leo ni verification. Kuna process inaendelea yenye tunangoja kukuwa briefed vizuri vile itaendelea, but so far so good. Wenye wote tuko hapa ni wenye tumeshortlistiwa na tuka invitiwa hapa kwa sababu ya that program. Yes.
Labda pengine utueleze, maanake tumesikia wale viongozi wakizungumza wakisema ya kwamba kwa wale ambao kwamba wameajiriwa na yule mtu ambaye anajua hata kuwepo katika sehemu ya application for the next 5 years, hafai ama anatolewa ama anaondolewa katika programu hii. Sijui hilo umelipokea vipi?
Hiyo ni kama as in ni opinion ya assumption, because hata mimi sijui in the next 5 years nitakuwa wapi. So kenye mtu anafanya, una apply, unajazia hapo, unamaliza hiyo shughuli, whatever comes later will follow, because hakuna mtu anajua. Kama kuna mtu ako na hiyo mpango ni sawa, but sidhani inafaa ikuwe sheria ati in the 5 years kama hautakuwa hapa usi apply. It's not a valid reason. Yes.
Shukran. Kumbuka kama alivyoeleza mwelekezi ni kwamba inapaswa yule ambaye kwamba ni applicant asiwe ataondoka katika sehemu ya application for the next 5 years, na wale ambao pia wameajiriwa basi wanalao, ila tutakuwa tunafuatilia kujua kwa wale wakurugenzi wakuu, viongozi ambao kwamba wanashughulikia masuala haya ili watupe maneno kinaga ubaga. Yote tisa, tutakuwa tunazungumza na hawa vijana kutoka kwa ward tofauti tofauti, manake kongamano hili leo ni la upande wa Nakuru Town East. Kwa hivyo tuko na ward ya biashara Kivumbini, Nakuru East Ward, hii ni Menengai, na pia vile vile naelezwa kwamba Flamingo Ward ipo hapa hapa. Basi tutakuwa tunafuatilia moja kwa moja. Hapa tuko katika ward ya Flamingo, ward ambao kwamba nikiangalia wana taratibu katika mpangilio umetulia tuli kana maji ya mtungi. Tutakuwa tunazungumza nao watuambie kama wanaelewa kwa nini wako hapa na kile ambacho kwamba kinaendelea kama wanakifahamu. Labda pengine nipate dada mmoja ambaye atasema nami. Karibu, tangulia kwa jina.
Habari ya leo Wakenya wenzangu. Hapa tuko Kamukunji Grounds, Nakuru. Tulikuwa tumefanya application Nyota in this year April 8th na tumepata messages from Nyota. This is a validation exercise ya business. So there is a, of course, there is a pesa yenye tunafaa kupewa capital for businesses. Na today they are only, okay, they are getting the ID physically and also to access if people are unemployed for the youths, and these are the people that hawajaweza kusonga from Form 4. Yeah.
Labda pengine utuambie, kuna mtu ambaye kwamba ameajiriwa na huenda akawa ameamua hii ndio itakuwa opening yake, awache labda pengine ajira ajikimu na pesa hizi. Ujumbe huo wa wale ambao wameajiriwa umeupata?
Okay, tumeipata, but sasa we cannot be able to access whether people are employed. Reason being, you don't know the real background of the people unless you access them on a one-on-one level or on a personal level. But we pray that itasaidia watu wenye wako unemployed so that they're able to start up from somewhere. Yeah.
Labda pengine tuambie kulingana na application ni mkopo ambao kwamba unalipwa na asilimia ngapi?
Okay, we've heard it's 50,000. So we don't know. Walikuwa wamesema wanaweza peana nusu and then nusu ni 25,000, alafu the other one tutapata baadaye. So we don't know the actual amount. Yeah.
What about kuna jambo ambalo kwamba limejitokeza la wale ambao kwamba wanapata pesa hizi wasiwe wataondoka katika sehemu zao za application for the next 5 years?
Okay, I don't know the probability to that, but kitu yenye tunafanya for now, for example, this stand ni ya Flamingo Ward. So I expect that watu wenye wako hapa ni watu wenye wanaishi within Nakuru Flamingo Ward. Yes.
And they are not moving within the next 5 years.
Yeah, it's also possible they are not moving within the next 5 years, but it would be unfair to consider that because naweza pata pesa na nione kwetu ndio kuna business gap. So I'll move from here and go to where my place kuna business gap, my business ita thrive. Yeah.
Asante sana. Thank you so much.
Karibu. Okay.
Tukiwa tunaendelea kwa mahojiano hapa, nimekuja sehemu ya wanabiashara ward, wale ambao kwamba kuna msemaji mmoja ambaye kwamba atazungumza nasi atueleze kwa nini yuko hapa na yale ambayo kwamba labda pengine anaelewa, atatueleza. Karibu sana, tangulia na jina alafu tuambie.
Okay, naitwa Agogo Asman, kwa majina nyingine pia naitwa kama Almaruf. Nimekuja hapa, nilikuwa nimetumiwa message pia mimi mwenyewe nilikuwa nimetumiwa message nikaambiwa ni tulikuwa tunafaa tukutane pale kwa ofisi ya nani County Commissioner, ikaahirishwa tena ikakuwa ni watu ni wengi, tukaambiwa tukuje hapa Kamkunji. So kuna hizo issues tatu mbili tatu nilikuwa nataka hata mimi nipitie. Kuna hii issue nilikuwa nimesikia ya CRB ati kama uko na deni kwa nini, either Hustler Fund, either Fuliza, either Mshwari, either KCB, ukiwa na deni yoyote tunasikia huwezi kupatiwa hii loan. So sisi tulikuwa tunataka tuulize, tulikuwa na appeal kwa nani Mr. President. Sisi tulikuwa tunataka tuulize President, hii pesa tunatupatia President ni loan unatupatia ama ni pesa unatupatia kuanza biashara? Juu sasa mimi nashangaa kama unasema ni pesa unatupatia na si loan unatupatia, kwa nini unataka uangalie background yetu, uangalie sijui tuko na CRB, sijui tuko na M-Shwari, sijui tuko na loan wapi. So sisi tulikuwa tunataka tuambie kama Kenya yenyewe iko na deni, Kenya iko na deni yenyewe na wanaendelea bado kupewa loan. So si ni nani tunyimo loan? Kwa nini na kwa nini tunanyimwa? Na tunasikia si loan na watu wanapewa, ni pesa watu wanapewa waanze biashara. So sisi tulikuwa tunataka tuambie President, tafadhali President, si ni wananchi wenyewe tuko huku chini, wananchi wako huku chini, na umekuwa ukituambia sisi watu huku chini ndio at least tunafaa tu benefit. Sisi tuko huku chini kabisa President. So ukikuja tena utuambie President ati hawezi tupatia loan juu tuko na madeni. Na sisi wananchi wenye wako chini ndio wanachukua loan, ndio wanakopa kwa M-Shwari, ndio wanachukua Fuliza. Wenyewe utakuwa umetuacha nje. Sisi tuko na appeal kwako President. Sisi kwanza tuangalie sisi watu wako chini kwanza, vijana wako chini kwanza. Jua ndio watu wamekopa. Na so ukisema ati ya vijana wamekopa hawezi chukua, ni kama unawafukuza, utafungia vijana wote nje. Hao vijana wote watabakia nje. Juu ukiangalia hapa watu wote hakuna mtu mwenye ana loan. Hakuna mtu hapa adaiwi.
Kuna
Hakuna mtu yuko CRB hapa. So kutuambia manzee President itakuwa ni pigo kwetu kama vijana. Sisi tulikuwa naomba President tu tupe hiyo loan bila hizo maneno mingi. Hiyo maneno mingi tuangalie tu kabisa.
na wako na planning mbaya, planning yake ni mbaya ya kushughulikia wananchi.
Ngia mzee.
Mwambie aje kwanza, kitu ya kwanza Mr. President, your people have a very bad planning. Eh? Kitu ya kwanza tulitumwa kwa County Commissioner's Office. Tumeenda huko, tukatolewa tukatumwa kwa PC. Eh? Tukatoka huko tumetumwa mpaka Bonde tukuje Kamo bro. Hiyo ni time wastage na bado fare, pesa hatuna, unaona tumekuja hapa juu ya do. Eh? Angalia watu wake wapange kazi vile inafaa. Wapange kazi vile inafaa. Si ukienda huku unazungushwa, ama hii pesa ni ya kuzungushwa bado, ama ni kura anaiba, ama ni kura anaiba juu tunaitishwa kila kitu, ni kura anaiba. Akuwe serious, apange watu wake. Si ukisema huko ni huko, unaona kitu ya kwanza ukisema ni huko juu ni huko, si tuende huko bado watu wako kazi. Yes, tunakujia pesa, lakini aje ni kitu hatuna, ni juu ni pesa tu. Ingekuwa ni chakula tungesema tuende tung'ang'ane huko mahali tunatafuta pesa, ama si ndio? Apange watu wake vizuri na asituzungushe zungushe, pesa ingie. Tena tunasikia tena si leo hiyo pesa. Sasa si leo kweli, leo tumetuma wastage hivyo. Tuko na watoto, tuko na nyumba tunafaa tulipe, madeni ndo hizo. Hii time ni wastage ama juu tunasikia pesa si leo, asituzungushe.
Asituzungushe, yangu tu ni hayo.
Hiyo planning, kwa hiyo planning kiongezeo planning yake ilikuwa poa sana.
Asituzungushe.
Kama ni watu wa biashara ward wangekuwa wanakuja watu wa biashara ward peke yao. Kama ni watu wa Menengai ward wangeenda ni Menengai ward huko peke yao. Kama ni watu wa Kivumbini ward wangetafutiwa pale pa Kivu. Lakini sasa ukituleta hapa pale pamoja watu wote.
Kila mtu
So unaona hiyo ni ku waste time, tutashinda hapa mchana mzima. President, hiyo kuplan.
planning.
Plan kila mtu aende ward yao, kila mtu a benefit kutoka kwa ward yao. Usilete pale pamoja watu wote, watu 10,000 unatuleta hapa pale pamoja, tutapata hizo service saa ngapi? Si wote hapo sawa.
Hapo safi baba. Watu.
Haya basi, ni kwa maneno yao. Sisi kama NLS 254 tunahakikisha kuona kwamba tunayaokota kama yalivyo, tunayapakua yakiwa moto zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba unafuatilia pia subscribe, share na comment. Wacha comment pale ili tujue wewe ambaye hukuweza kufika hapa maoni yako ni yapi. Lakini sio tusitumie maneno yetu au labda pengine tusitumie dhana. Tutakuwa tunazungumza na wakurugenzi, viongozi wale ambao kwamba wamepanga hafla hii, watazungumza, watuambie taratibu zinakaa namna vipi. Atatuambia kwa nini yuko hapa na shughuli ambayo inaendelea hivi sasa, ili tujue yale ambayo yanaendelea ni ya kweli ama vipi, kutokana na wale ambao ni wahusika.
Nasemaje? Naitwa Margaret. Nimekuja hapa kwa sababu ya tulitumiwa message ya Nyota. So tumekujia Nyota. Sijui kama tuko sure.
Basi napenda utuambie hii ni programu ambayo kwamba imetolewa na serikali, right? Mlifanya applications online. Leo ni physical verification na unasema hauko sure. Is it the money that you're coming for ama mmekuja kufanya kudhibitisha, kujua mambo yanakwenda vipi?
Tulifanya online, tulifanya application online, so tukatumiwa message from, kuna message mtu alikuwa anatumiwa, tukaambiwa kuja hapa for verification. So ndo tumekuja hiyo verification tujue ni aje.
Okay. Labda pengine sijui unatoka ward gani?
Mimi natoka Nakuru East, Barnabas.
Oh, Nakuru East kule.
Yeah.
Asante. Ni hayo tu kwa sasa kutoka kwa Nakuru East Ward. Yule ambaye labda pengine anaufahamu amekwisha kuzungumza na akatueleza kile ambacho kwamba kimemleta hapa. Ni vijana ambao kwamba wanatafuta hela ya kujiinua na kujikimu kimaisha, lakini hayo ni 9 10. Tutakuwa tunaendelea kuzunguka maeneo haya yote ya Kamkunji ili kujua mbivu na mbichi.